Ujambo mtazamaji, karibu kwenye kipindi, na leo tunataka tuzungumzie tatizo la PID. Lakini kimaandishi haraka haraka unaweza ukasoma PD, lakini wenyewe wanaita PID ambaye ni pelvic inflammatory disease. Sasa magonjwa ambayo yanawasumbua sana kina mama, na kina mama wengi asilimia kubwa huwa wanasumbuliwa sana na hili tatizo kwa sababu ni moja ya changamoto ambazo mara nyingi huwa inawavamia sana. Sasa na leo nataka tuzungumzie namna ambavyo tunaweza tukapambana na hii changamoto, ama unaweza ukatibu ama unaweza ukajitibu kwa kupitia mimea yetu. Sasa PID imetoa maelezo mengi mengi, sababu na nini na nini, lakini mimi dhamira yangu leo nataka nikutajie mimea mitatu ambayo inafanya kazi mzuri kuweza kutibu hii PID. Sasa watu ambao tayari wameshapata majibu kwamba wana tatizo la PID, na inawezekana wengine hawajapata majibu. PID ni moja ya matatizo ambayo yanapata kina mama. Matatizo haya yanatokana na maumivu ya tumbo. Haya maumivu yanawezekana yakawa yanapatikana chini ya kitovu ama pembeni, lakini vile vile unaweza pata maumivu haya hata wakati wa kushiriki kwa muda mwingine, na muda mwingine unaweza ukawa unatoa vitu vyeupe vyenye harufu mbaya ambavyo vyenye harufu kali, au vitu vyeupe ambavyo vyenye rangi kama ya manjano ama rangi kama ya kakikaki, au unaweza kuona kama vitu vimechanganyika kama na damdamu hivi, na uchafu unaweza ukawa una hiyo kama viji harufu harufu, lakini pia unaweza kaambatana na muwasho, kwa sababu PID ni mchanganyiko wa magonjwa ya maambukizi. Sasa maambukizi, watu ukizungumzia kwamba una magonjwa ya maambukizi, mtu anachukulia kwamba labda maambukizi yanatokana na mwanamume, lakini hii PID inaweza kupata maambukizi hata yasiyotokana na mwanamume, sababu maambukizi mchanganyiko wa magonjwa mbalimbali. Sasa ndani yake unaweza kukuta ni fungus, ndani yake unaweza kukuta kwamba kuna gonorrhea, ndani yake unaweza kukuta kuna kaswende, ndani yake unaweza kukuta kuna chlamydia, sio magonjwa gani mengi mengi yakawa yamekusanyika kusanyika. Sasa haya yote yanaweza ukapelekea kutoweza kupata mimba mwanamke, lakini vile vile inaweza kapelekea mvurugiko wa hedhi. Sasa tunataka tupate tiba, tufanye tiba. Sasa ndio maana nikasema kwamba tunataka tupate kama mimea aina tatu hivi ili tuweze kupata tiba ya PID. Na mimea yenyewe nataka tuipate hii ifuatayo. Kwanza tunataka tupate kitunguu saumu, tunataka tupate manjano, lakini pia tunahitaji tupate shimali. Hii kitunguu saumu pamoja na manjano unachofanya unatwanga pamoja, na hii shimali unapata ule unga wake. Sasa kitunguu saumu maana ukisaga kinakuwa maji maji pamoja na manjano, unaweza kupata manjano yale makavu, yale mabichi, yale mbichi mbichi, au unaweza kupata manjano iliyosagwa kupata unga wake. Kwa hiyo ukisaga kile kitunguu saumu, unachukua manjano kama ni unga, chota kijiko kimoja, changanya kwenye ule mchanganyiko wa kitunguu saumu, ambaye kitunguu saumu kimoja ambacho unakipukucha, unapata vile punje punje zake zile, alafu unasaga. Alafu tunazungumzia unataka upate shimali. Shimali unataka ule upate unga wake kijiko kimoja. Kwa kijiko kimoja cha shimali, kijiko kimoja cha unga wa manjano, unachanganya kwenye huo mchanganyiko, kisha unaweka maji yasiyopungua kama mililita 500 hivi ama ni nusu lita, unachemsha, au unaweza ukapata hata mililita 300, yote inawezekana, au 250. Unachemsha na baada hapo unaweka kwenye kikombe, unachuja vizuri, ukishachemsha unachuja vizuri kwenye kikombe, unakunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na unatakiwa unywe kila siku mara moja, yani asubuhi, kila pale kabla hujala kitu chochote. Kwa hiyo zoezi hili unatakiwa udumu nayo kwa muda wa siku 5 mpaka 7. Utaona kuna mabadiliko makubwa, na hii changamoto ya PID inaweza kutoka, kwa sababu ndani ya kitunguu saumu kuna kama ni antibiotic ina kiwango kikubwa cha protein ambazo zinaenda kuongeza kinga za mwili, lakini vile vile kuna acid ambayo inaenda kuua wale bakteria. Na ukija kwenye upande wa manjano, nayo ina kiwango kikubwa cha protein ambayo inaenda kuongeza kinga za mwili, na kuna kirutubisho, kuna acid ambayo inaenda kupambana na wale bakteria. Kwa hiyo ukitumia huu mchanganyiko itasaidia sana kuweza kuondoa tatizo la PID, lakini pia kwenda kuboresha via vya uzazi kwa ujumla, maana yake kwenda kupevusha mayai, kwenda kusafisha mirija na kutengeneza ute kwenye njia kwenye mirija na kutengeneza uke kwenye uke vile vile. Hii inasaidia sana kwa wale kina mama ambao wenye changamoto mbalimbali. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto kama hiyo ambayo tumeizungumzia, basi unaweza ukanipigia namba yangu ni 0745 900 600, au unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 900 255 745 900 600.
Na ukinipigia nadhani tutaweza tukaongea vizuri na tutajua namna gani tuweze tukusaidia. Na mimi kituo changu cha tiba napatikana maeneo ya Ukonga, jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mongola Ndege ndiko ninakopatikana, na tunatibu magonjwa mengi mengi mengi. Kama wewe miongoni mwa watu ambao wana changamoto na wamejikatia tamaa, hebu tuwasiliane na hakika kwamba tunaweza tukasaidiana. Basi nikutakia siku njema, nikutakia afya njema, na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye vipindi vyetu vingi, na kulike kwa ajili ya kuweza kupata vipindi mbalimbali. Na mimi nione kwamba kwa siku ya leo basi tuachane tukiwa salama na tuonane tukiwa salama. Bye bye.